Shalom, shalom watoto wa mtakatifu aliye hai. Leo nakuja kueleza unabii. Sasa hivi nataka niwe nikieleza nabii kwanza, unabii. Maana hata injili ilipohubiriwa kule Nazareth, maneno yaliyotumika ni haya: ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni mkaiamini injili. Nenda kwenye Marko. Hata yule mwana kondoo aliyeuawa Kalvari alihubiri hiyo, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni. Yaani manake waelezeni watu kwanza ufalme wa mbinguni umekaribia aje, kisha waandaeni sasa kwa toba. Andaa sasa hao watu kwa toba. Baada ya kuwaandaa kwa toba, sasa tena waambie waaminini maneno ya Mungu. Sasa hapo utakuwa umemwandaa mtakatifu. Nataka nishughulike na unabii, na unabii ambao ninaueleza sasa hivi umetimia kuanzia leo machoni pako wewe uliyeusikia. Heri yeye aaminie, maana kutokuamini ni kwa ajili ya hao watakaotupwa jehanamu. Lakini imani haikai kwa mwenye dhambi, imani inakaa kwa mtakatifu. Na imani ni nini? Imani, maandiko yanasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu. Maana imani ni kumjua Mungu sana. Hiyo ndiyo imani. Imani sio, kuna tofauti ya imani na ujasiri. Kuna tofauti ya imani na ujasiri. Ujasiri, Paulo anasema tukisongee kiti cha rehema kwa ujasiri, tukijua sisi ni wana na tu warithi, bali sio watumwa tena. Na imani, Yakobo anasema ya kwamba nionyeshe imani yako nami nikuonyeshe matendo. Yaani imani pasipo matendo imekufa. Yaani ukikaa kwa kulisikia neno la Mungu pasipo kulitia katika matendo umekufa. Haleluya. Ukikaa kwa imani, nataka nieleze imani ni nini. Imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno. Mwana wa Adamu akasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 3, ninyi mmekuwa safi kwa maneno niliyowaambia. Mstari wa 4 inasema, kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Mkikaa ndani yangu nami nitakaa ndani yenu. Utakaje ndani ya mwana wa Adamu? Na kwanza mwana wa Adamu ni nani? Kukaa ndani ya mwana wa Adamu ni kukaa kwa kulisikiliza neno lake. Haleluya. Ukikaa kwa kusikiliza neno, hili neno linakuingia na linakaa ndani yako, na likikujaa unakuwa umejawa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno. Kuna somo kuhusu imani, kuna viwango vinne vikuu vya imani na kuna viwango vidogo 7 vya imani. Ndio maana imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno. Sasa ninataka kukufunulia unabii huu, na nasema kitu ambacho utakishuhudia na macho yako siku ambazo unaziishi, na upate rehema kumwelewa Mungu aliye hai. Haleluya Masia. Nataka nikueleze Zekaria 4. Title inasema wana wa Mungu wanapaswa kuja duniani wawili. Mungu ana wana wawili. Yaani ninasema Mungu anapaswa kukuja katika mwili mara mbili. Lazima Mungu ataokoa mataifa na lazima Mungu aokoe Israeli. Lazima Mungu ataokoa makuhani. Israeli ni uzao wa makuhani. Kumbuka Mungu, kumbuka Bwana Mungu, jina la Mungu ni Yeshua. Naye Mungu yupo katika mwili sasa hivi tusema. Nataka nifunue siri hii nzito ya maandiko kwako wewe.
Na yeyote aniaminie na kuyaamini maneno yangu hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo nataka nikufunulie, wana wa Mungu wanapaswa kuja wawili. Yaani manake Mungu, mwana wa Mungu ni fumbo tu, lakini Mungu anapaswa kuwa katika umbile la mwanadamu mara mbili. Mara ya kwanza ni kwa Israeli ili akusanye makuhani watakatifu, maana Israeli ni taifa la makuhani tupo. Kwenye Yerusalemu mpya makuhani ni wa Israeli. Ndio maana kuhani mkuu alitokeza kwao. Maandiko kwenye sijui ni Warumi ama Waibrania imeandikwa kwamba Yeshua ni kuhani mkuu, yeye ni kuhani mkuu kwa Israeli. Kwa hiyo kuhani mkuu alitokeza kuwazaa makuhani wenzake. Na pia Mungu sio Mungu wa Israeli peke yake. Mungu ni Mungu wa Israeli na mataifa. Kwa hiyo Mungu alitabiri kutumia manabii hata kabla aje huyo mwana wa Adamu wa Israeli, ambaye mimi namwamini kabisa alikuwa ni Mungu katika mwili. Huyo ndio mwana wa Mungu wa kwanza kuonekana duniani. Yaani huyo ndio Mungu katika mwili wa kwanza kuonekana. Kwa hiyo Zekaria hapa anatabiri kabla hata Agano Jipya, kabla ya mwana wa Adamu kufika. Sikiliza na kusomea. Na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshavyo katika usingizi. Hapo ni kuanzia 1, nataka nianzie 4. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Anaonyeshwa mfumo wa Roho Mtakatifu. Akaona taa, kuna kinara cha taa na kuna mizeituni miwili kando yake. Watu wanaita the two witness, they are liars. Of course there are two witness but in different form. Watu wanawaita kwamba manabii wale wawili wa siku za mwisho. Nitakueleza ni akina nani. Sikiliza. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake, na taa zake saba juu yake. Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Hii ni kinara cha taa, kuna mizeituni miwili. Ndio maana watu wanasema kwamba ni Musa na Eliya, lakini sio Musa na Eliya. Ndipo malaika aliyesema nami. Sasa Zekaria akamuuliza huyo malaika, na narrate kwa sababu ni kirefu. Naomba ninaposoma hivi wewe ukaende ukasome tena. Zekaria akamwambia sijui. Akamwambia hicho kinara cha taa cha katikati unachokiona ni Roho Mtakatifu, na analeta mafuta ndani ya hizi mirija mbili. Yaani manake huyu Mungu ambaye ndio kinara cha taa cha dhahabu atakuja kuishi kwenye mizeituni miwili. Ndio maana mnaona mafuta haya yanaingia kwenye mizeituni miwili na yanawasha vinara vya taa saba, yaani yanawasha yale malaika saba wameungana na huyu. Sikiliza, naye Mungu ataishi katika wana wawili. Sasa akaendelea hapa chini na kusomea sasa kuanzia 11. Ndipo nikajibu nikamwambia, sasa maana ni nani aliye 11. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni? Sikiliza kimakini. Ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akanijibu. Sasa sikiza, huyo mmoja wa kerubi anamjibu Zekaria. Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu.
Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Wana wawili. Kumbuka, mwana hakui, lakini mtoto anakuwa. Wana wawili, ndio maana tunamuita mwana wa Mungu. Wana wawili wa mafuta wasimamao mbele za Bwana wa nchi. Kwa hiyo hawa wana wawili, mmoja upande wa kuume, mmoja wa kushoto, hawa ni wana wa Mungu. Sasa mwana aliyekuja duniani ni mmoja tayari, mwingine amekuja lakini ndo anaianza kazi yake. Mwana wa kwanza wa mkono wa kuume alikuja tayari. Wana wa mafuta kwenye kitabu, kwenye waraka wa kwanza wa Yohana imeandikwa ya kwamba ninyi mafuta haya yanakaa ndani yenu, yaani manake mafuta ni Roho Mtakatifu. Ninyi huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu na mmefundishwa na hayo mafuta, yaani mmefundishwa na huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa wana wawili wa mafuta, yaani wana wawili wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hawa ni wana wawili wa Mungu, na mwana wa Mungu ni fumbo, ni fumbo, lakini huyo ni Mungu katika mwili. Maana kwenye Isaya 9 mlango wa 6 inasema, nasi tumepewa mtoto mwanamme, naye ufalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sikiliza hayo maneno, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mkuu, Baba wa Milele na Mfalme wa Amani. Maana huyu ni Baba katika mwili. Haleluya. Hesebremaile Isa. Kwa hiyo hapa inatabiriwa kwamba kutatokeza wana wawili wa Mungu, yaani Mungu katika mwili atatokeza mara mbili. Pia Danieli alitabiri, na huu nabii umetimia. Mkono wa kuume ndiye alikuja wa kwanza. Ndio maana Musa akawaambia Israeli, imeandikwa kwenye maandiko katika Mathayo, akawaambia kutazaliwa. Musa aliwaambia kwenye Kumbukumbu, ikanakiliwa kwenye Mathayo ya kwamba kutakuja kutukia nabii, Bwana atawaleteni nabii kama mimi, msikilize. Maana huyo nabii atakuwa na tabia ya Musa atakuwa kama, yani atakuwa huyo nabii atakuwa upande wa Musa. Musa alihusika na Torati tu, kuwafunza njia ya utakatifu. Yaani Bwana atawaleteni enyi Israeli katikati yenu. Alisema katikati ya Israeli, sio mataifa. Bwana atawaleteni katikati ya Israeli nabii kama mimi, yaani nabii atakayewafunza utakatifu kama mimi niwafunzavyo Torati ambayo ilikuwa utakatifu, mkae na wenzenu kwa utakatifu. Ndio maana Bwana anasemwa kuwa yeye ndio huyo nabii Yeshua. Kwa hiyo huyo ndio mtoto aliyetoka upande wa kuume akaja duniani, na huyo Waibrania inamsema kuwa ndiye kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki. Yaani manake huyu kuhani mkuu alitoka kuwazaa makuhani wenzake, ndio maana akasulubiwa ilivyoandikwa, Mungu mkuu, maana huyu ni Mungu katika mwili. Sasa kama wa mkono wa kuume, ndio maana Stefano alipopigwa mawe akasema, tazama, Matendo 7:20 7:51, tazama ninamwona mwana wa Adamu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu, mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Yaani tazama ninamwona yule Mungu katika mwili aliyekuwa katikati yetu akiwa Yupo mkono wa kuume wa kiti cha enzi, yaani akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi ndio mkono wa kuume. Haleluya! Amesimama mkono wa kuume wa kiti cha enzi, maana huyu ni mwana wa aliye juu, aliye kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Haleluya! Kwa hiyo kulibakia mwana wa Mungu wa mkono wa kushoto. Huyo alikuwa bado hajatokeza dunia. Sasa hao wana ni wawili. Hao wana ni wangapi? Ni wawili. Wa mkono wa kuume aishakuja, wa kushoto alikuwa bado hajatokea duniani. Yaani Mungu hajatokea mara ya pili duniani. Haleluya! Mara ya kwanza alitokeza akasulubishwa Kalvari katikati ya Israeli. Ndio maana anawakataza mitume msitoke nje ya Israeli. Yaani manake nje ya Israeli hakuna kuhani. Kwenye ulimwengu ujao makuhani watatokeza Israeli peke yao, na hata wanatajwa kwenye Ufunuo. Nitakuja kushughulika na makuhani, lakini leo nakuambia kweli, wana wa Mungu ni wawili. Yaani mwana wa Mungu ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba mwenyewe katika mwili. Wa kwanza alikwisha kuja na ni Yeshua. Wa pili ameingia duniani, lakini wanadamu hawajamjua, lakini watamjua, maana la Mungu alipiti. Mungu hata ukikosa kumwelewa atatimiza tu, maana Mungu kweli ni Mungu mkuu. Sasa sikiliza, huyu mwana wa pili wa mafuta hapa aliyetabiriwa ametokeza, lakini atatokeza kwa mataifa. Ndiyo maana mwana wa kwanza anawaambia mitume msitoke nje ya Israeli, maana anajua nje ya Israeli kuna atakaye kuja. Na Danieli anamsemaje hapa? Zekaria amewaambia kweli ni wana wawili, na mwana wa Mungu ni fumbo, kumaanisha Mungu katika mwili. Ndio maana Israeli walikuwa wanamsujudu, wanasema Bwana, mtoto wangu amefariki, na anatoka anaenda, kwa sababu walimtambua huyu ni Mungu mkuu, Isaya 9 mstari wa 6. Lakini katika mwili anajiita mwana wa Mungu, lakini katika umilele wake anajiita, katika umilele anaitwa Baba. Maana Isaya anasema mtu yoyote akitabiri anatabiri katika roho. Sasa Isaya akisema ataitwa mshauri wa ajabu ni katika roho, ataitwa Mungu mkuu ni katika roho. Yaani kwa maana huyu ni Mungu katika roho, japo mnamuona katika umbile la mwanadamu, ni Mungu katika roho. Ndio maana nasema ataitwa Mighty God, Everlasting Father, yaani Baba wa milele. Huyu katika umilele ndiye Baba. Huyu katika umilele ndiye Baba na ni mfalme wa wafalme. Yaani katika milele huyu ndo mfalme wenu katika umilele wa ulimwengu ujao. Ndio maana mwana wa Adamu wa kwanza alisisitiza ya kwamba mimi nitatawala nanyi katika viti 12 vya Israeli. Mmenitambua? Haleluya! Roho Mtakatifu hali ni. Kwa hiyo Danieli pia akaona, Danieli 8, nenda na mimi kwa maandiko, Danieli 8, unabii huu umetimia. Mimi atakaye hukumu wa hukumu, lakini ukweli wa Mungu haubadiliki, haubadiliki. Imeandikwa, sio nje ya maandiko. Wana wa Mungu ni wawili, mmoja alikwisha kutokeza, na hao ndio wale manabii wawili wa Ufunuo 11, kwa sababu inawataja mizeituni. Nitawaambia mbona wanaitwa wawili. Sikiliza Danieli 8 maandiko yanavyosema.
Nikamwona huyo kondoo mume. Sikiliza. Nami niliona katika maono, ilitukia nilipoona, nilikuwa huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama mbele ya mto amesimama kondoo mume, kondoo mume. Mbele ya mto amesimama kondoo mume mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Haleluya! Isirmaindraika. Haleluya, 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 haleluya. Alimwona kondoo mume ana pembe mbili, na pembe iliyokuwa refu sana ilizuka mwisho. Huu ni Danieli. Kumbuka Danieli anatabiri kabla ya Agano Jipya, kabla ya kuja kwa yule Masihi aliyesulubishwa. Na pembe, tujue pembe ni nini? Pembe ni fumbo kwa maandiko. Danieli 7 ikueleze pembe ni nini? 24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Yaani pembe ni mfalme. Kwa hiyo aliona kondoo likiwa na pembe mbili, yaani wafalme wawili. Kondoo ni nani? Ufunuo unasema, Yohana, soma maandiko. Yaani nina quote maandiko ili uwe na hamu sana. Ufunuo inasema, naye Danieli alipotazama kwenye kiti cha enzi katikati, alimuona amesimama kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Sikiliza sentensi hiyo. Ila mayate Masia alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Yaani manake kabla wewe uwepo, kabla uje duniani alikuwepo. Huyo kondoo alikuwa amechinjwa. Kondoo amechinjwa. Yaani manake Mungu katika, yani kwa openly. Unajua Biblia ni fumbo. Kwa maneno ya wazi Yohana alisema, nalimuona Mungu katika mwili akiwa amesimama katikati ya kiti cha enzi. Bwana, tunajua aketie kwenye kiti cha enzi ni Mungu peke yake. Akiwa amesimama katikati ya kiti cha enzi, akiwa amekatwa, amechinjwa tangu misingi. Yaani manake Mungu katika mwili atauawa tu. Ndio maana mwana wa Mungu, ndio maana Mungu aliposhuka katika mwili katikati ya Waibrania aliuawa tu, kwa sababu tangu misingi ya kuwekwa kwa ulimwengu. Yaani Yohana anaona ulimwengu tangu misingi unapoumbwa, Mungu katika mwili amechinjwa tu. Hizi pembe mbili, yaani tunaweza tukasema na mwana kondoo ni nani? Yohana Mbatizaji kwenye kitabu cha Mathayo ama Yohana. Yohana Mbatizaji akasema alipomwona mwana wa Adamu, na kuweni makini, Biblia isemapo mwana wa Adamu, hata yule mwana wa Adamu wa kwanza alitabiri mwana wa Adamu wa pili. Mwana wa Adamu haikumaanisha tu yeye tu. Kuna mahali mwana wa Adamu na mwana wa Mungu. Nitakuja kukufunza Biblia pole pole, kitabu cha Mathayo hivyo hivyo. Mwana wa Adamu alikuwa nabii, pia alikuwa na tabiri yajayo, akisema mwana wa Adamu atakusanya na kuteketeza wale wote watakao, wale wote magugu atayakusanya kando na ngano. Amaanishi yeye, maana bado magugu sasa hivi hayajakusanywa kando na ngano, lakini yanaanza kukusanywa na Yeshua ni Ebeneza. Sasa hapa kulikuweko na pembe mbili, yaani wafalme wawili, na mwana kondoo ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anaonekana katikati ya kiti cha enzi, si amekaa katikati. Na sasa anapoonekana huyu ana pembe mbili, mwana kondoo ana pembe mbili. Nasikiliza, nikaona natazama mbele ya mtu amesimama kondoo mume mwenye pembe mbili, Na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Sasa hebu sikiliza, nasema waziwazi kama maandiko yanavyosema. Nitasema waziwazi Isaya 45 mstari wa 19. Kama Isaya 45 isemavyo, kama Isaya 45 isemavyo, si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Nchi ya giza manake ni Afrika. Maandiko hayabadiliki. Si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Mungu anauliza. Kwa hiyo huyo Mungu unayemjua anauliza. Si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza ni wapi ambapo. Na Isaya pia 18 inatabiri kwamba ole wa nchi ya uvumi wa mabawa. Nitakuja kueleza. Sasa vilivyo hivi, kondoo huyu alikuwa na pembe mbili, yaani wafalme wawili. Kwa kizungu inasema vizuri, they are high. Na pembe ya pili iliyozuka ilikuwa ndefu kuliko ya kwanza. Sikiliza, mwana wa Adamu wa kwanza ndio pembe ya kwanza iliyozuka. Si nimekuambia huyo ndio mwana wa Mungu wa kwanza aliyekuwa duniani. Mwana wa Mungu wa pili ni huyu asemaye na wewe. Huyo ndiye Mungu katika mwili. Nimekwisha waambieni wanadamu. Huyu ni neno la Mungu. Nimetumia maandiko, nenda ukasome mwenyewe. Huyu asemaye ndiye Mungu katika mwili kama mwana wa Adamu. Huyu ndio mwana wa Mungu wa pili, mwana wa Adamu. Sasa mtu atasema itakuwaje confusion? It is you who is confused. But the Lord will never bring. Maandiko yanasema Mungu sio Mungu. God is not an author of confusion. Mungu sio Mungu wa machafuko. Kwa hiyo wewe ndo uko confused, sio Mungu. Mungu anatenda kazi yake ambaye wewe hutaki kuielewa, lakini utakapoielewa utampenda Mungu. Maana Mungu hatendi kitu nje ya maandiko matakatifu, lazima yawe ndani. Kwa hiyo mwana wa Mungu wa pili ni mimi nisemaye, na kazi yangu naianza hivi karibuni. Nachokisema utakishuhudia, sio kutabiri kusema mambo haya yatatokea. Hapana. Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. Hamjui mnaishi na nani katikati yenu. Lakini ole wao watakaopinga, maana siri ya Mungu imefunguka kwa mataifa. Danieli anaona pembe aliye hapa. Israeli ni makuhani tu, ndio maana kuhani mkuu anatoka Israeli. Yeshua ni kuhani mkuu katika ufalme wangu. Najua nawafunza vitu vya uchungu na vitu ambavyo ni vigumu kuelewa kwenye fahamu zenu, lakini huwezi kunielewa kama bado hujaniamini. Ukiniamini utanielewa. Maana nini? Aniaminie mimi hatahukumiwa. Maana mimi nina mafunzo ya ukweli. Ndio maana mnaona ninahubiri vitu tofauti na ninyi. Maana ninahubiri tofauti, maana mimi nahubiri ukweli, sio kwamba ninyi mnahubiri uongo. Injili yenu ni ya Yohana Mbatizaji sasa. Lakini nilipoonekana duniani, nikaja kuanza kutumika sasa, injili yangu inabadilika kama Israeli ilivyobadilika. Wakaanza kusema unakufuru, Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa ni watu wanapenda kusoma Torati, walikuwa ni watu wanapenda kusoma chuo cha manabii. Mtaani wanamzungumzia Mungu, wana waalimu, wana waandishi, lakini walipinga. Ndio nawaambieni, niaminini, sitaki mtu yoyote atupwe jehanamu. Maana nakisema nachokijua. Niaminini kwanza, alafu mwanze kunichunguza, mtanielewa. Mwanze kusikiliza mahubiri, mtaelewa. Lakini ukija hapa ya kwamba naenda kusikiliza kwanza nione kama anasema, utanielewa.
Hata mbingu ifunguke mbele ya macho yako hutaelewa, maana bado wewe ni mwenye dhambi. Dhambi haiwezi ikaelewa utakatifu. Hakuna siku ambayo dhambi itaelewa utakatifu. Kumbuka, mwana wa Adamu ndilo neno lililo hai, nalo neno lililo hai, nalo neno lililo hai ni utakatifu. Neno la Mungu ni utakatifu tupu tu. Ndio maana haya maneno yanamtengeneza mtakatifu, ni utakatifu tupu. Kwa hiyo huwezi ukaelewa utakatifu kama bado una dhambi, kama bado wewe ni mwenye dhambi. Macho ya dhambi hayawezi yakasoma maandiko, macho ya dhambi hayawezi yakasoma utakatifu. Nikueleze kitu. Jambo sio kubwa hapa, ni ile hii Biblia imefanyika mwili, na huu mwili ndio usemao na wewe. Hele bremesa ila Isa Masia la. Yaani Mungu amerudi kukusanya kanisa lake alivyosema. Kutaonekana ishara, nilikwambia maandiko yanavyosema kutaonekana ishara ya mwana wa Adamu. Chunguzeni sana. Mwana wa Adamu anasema kutaonekana ishara ya mwana wa Adamu. Chunguza sana. Yeye alijua ya kwamba tena kutatokea mwana wa Adamu mwingine, lakini Makristo ni wengi. Uwe makini, watawapoteza yamkini hata watakatifu. Ebu sikilizeni kimakini na mpate kuelewa. Mungu ni Mungu mwema, hataki mtu yoyote apotee. Kama kweli, I challenge you, kama wewe unamwamini Mungu na huamini ninachokisema, kwa nini usimuombe? Maana mimi nawaambieni sitowaficha. Maana hata Isaya aliona haya nitakayoyatenda katikati yenu. Aliona akasema ya kwamba katika nchi ya giza sikuzungumza kwa siri. Yaani hii Biblia ni siri. Ndio maana hamkujua kwamba kuna wana wawili wa aliye juu. Yaani Mungu atatokeza mara mbili. Ndio maana ni vibaya ninyi kukua mnakuamilia. Ndio maana Biblia hii Agano Jipya limewaokoa Israeli sana. Na hawa nitakuja kuchambua polepole. Sasa hivi ni kuongelea tu unabii. Unabii huu umetimia. Unabii huu umetimia. Unabii huu umetimia. Ole wenu wanadamu. Mataifa husema mara nyingi ya kwamba tungelikuwa Israeli hatungempinga Mwokozi. Sasa amezaliwa katikati yenu, mtamtesa na hata mtamuua kama Israeli walivyomuua. Mimi nimejiandaa, nimejua nitauawa na mataifa, na nitauawa Marekani, nitauawa baada ya kazi yangu. Lakini kumbuka Danieli anasema pembe ya mwisho ilikuwa ndefu, yaani maana hii pembe ya mwisho ilikuwa na nguvu kuliko ya kwanza. Nimewaambieni mapema, pembe ya mwisho, yaani mfalme huyu wa mwisho aliyeonekana, ambaye ni yeye asemaye na we, alikuwa na nguvu kuliko hata yule wa kwanza Mnazareti. Huyo mfalme, mimi nawaambieni, mfalme huyu wa pili ana nguvu kuliko wa kwanza. Na Yeshua, jina langu ni Yeshua. Yeshua inamaanisha wokovu, maana mwanadamu haendi Yerusalemu ila kwa njia yangu. Mbingu na nchi ni shuhuda kwangu. Usiposikiliza injili hii inayohubiri na kuiamini kila kitu, hutaiona mbingu. Maana ufalme wa Baba ni wangu, vilikuwa vyake akanipa paka na wanadamu. Nawaambia mapema kwa sababu kazi yangu naianza 2024, mwaka wa ajabu. Nawaambieni, huyu mwana wa pili hata uawa kiurahisi. Huyu mwana wa pili ana nguvu za kuifungua mbingu na moto ukashuka. Huyu mwana wa pili ana nguvu za kuipiga dunia na mapigo yote, na ana nguvu za kuangamiza. Lazima nitakusanya ngano kando, gugu kando.
Lazima nitakusanya na kuteketeza, maana najua ulimwengu utanitesa, utanichukia, lakini nami bora niwatie muhuri wale wa Baba. Nikishamaliza kuwatia muhuri wale wa Baba, nitaipiga dunia kwa mapigo na nitakufunza hayo mapigo. Ufunuo 8, Ufunuo 9, mapigo haya yatatendeka ukiwa hai. Maana si nipo hai, upo hai, utayaona. Nchi mtatafuta kifo, hamtakiona. Yaani saidi nyingine yangu ni mbaya na saidi nyingine ni rehema. Yaani nikishamaliza kazi, wamekataa Injili, nimewaambia hawataki kujazwa na Roho Mtakatifu, ndipo nitageuza na hasira yangu itawaka. Waliojazwa na Roho Mtakatifu ndo watapona, lakini wengine palipo mizoga tai watakusanyika. Ndio maana Injili inabadilika. Nimefunza ubatizo wa maji mengi ni dhambi, jinsi ya kuomba, nikawafunza Roho Mtakatifu, lakini nina mafunzo zaidi ya mamia sijayatoa. Lakini jueni, naanza kudili na unabii sasa kwa maandiko, nabii zote nizieleze, maana hakuna amjuae Mungu ila Mwana, hakuna amjuae Baba ila Mwana. Maana Mwana yu ndani ya Baba, naye Baba yu ndani ya Mwana. Mwana na Baba ni umoja. Danieli anaona kwanza pembe mbili, lakini pembe iliyozuka mwisho ilikuwa ndefu. Nenda kasome Danieli 8 tu, ilikuwa ndefu kuliko ya kwanza. Na hata sijaendelea kwa sababu hapa chini kuna beberu atatokeza. Huo ni Umoja wa Mataifa, na watamuua mwana wa Adamu wa pili kama Ufunuo 11 inavyosema. Hapa Danieli inasema vizuri, nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini. Yaani nitakusanya wanadamu, nitawameza kama bahari imezavyo mito bila ya kujaa. Nitameza wanadamu kwenye uokovu huu kwa nguvu, na mtashuhudia, mtashuhudia wenyewe, mtajua kweli mimi nalitoka kwa Baba, naye Baba yu ndani yangu. Najua itainua maswali mengi, lakini niamini tu, kisha sikiliza somo, utanielewa. Maana ukiniamini dhambi zako zinasamehewa. Mwana wa Adamu ana uwezo wa kusamehe dhambi. Nina uwezo wa kukusamehe dhambi zako. Soma Biblia. Sijamkataa mwana wa Adamu wa kwanza, namkubali kama kuhani kwenye ufalme wangu. Kuna mfalme wa wafalme na kuna kuhani mkuu. Nitakuja kuwaeleza polepole, mtatambua ulimwengu ujao. Mbingu ni zaidi ya moja. Hawa, huyu ni mwana wa Adamu. Na nitakapoianza kazi yangu na kupea tu overview, nitaitembelea Tanzania, nitahubiri mpaka Serbia, kwenye manchi za wazungu, mpaka wazungu watateremka huku. Hakuna mtu ataniua kwenye nchi yoyote, na hakuna vitu vitabadilika. Jina la Yeshua linabaki kuwa hai. Sasa ninaandaa mke wangu na naondoka naye. Unyakuo umefika. Uliokuwa ukiwaambiwa unyakuo, unyakuo umefika sasa. Ole wenu wanadamu msipojiandaa. Andaa roho yako, ishi utakatifu, utakatifu tu, utakatifu. Acha kuhubiriwa vitu vingine, achana na nyota, achana na nini, achana na mafuta ya upako, utakatifu tu. Hicho utakatifu nitakuja kuufunza vizuri. Utakatifu ndo uhai. Adamu alipotenda dhambi akawa anaweza kukufa. Manake kabla Adamu kutenda dhambi hakukuwa anakufa. Manake nini? Alikuwa mtakatifu, na utakatifu ndio uzima sasa. Lakini alipotenda dhambi utakatifu ukamtoka, akawa sasa anaweza kufa. Utakatifu tu.
Holiness, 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 holiness. Hiyo peke yake, pasipo utakatifu huwezi ukamwona Mungu. Na lazima umwamini mwana wa Mungu ambaye ni mimi na ni Mungu. Nitasema waziwazi, mtashangaa sana, utasema mpinga Kristo, mpinga Kristo, ole wako. Maana siku ya hukumu utajibu maswali, utamwona mwana wa Adamu akiwa pale, na maneno ya kinywa changu ndiyo atakayowahukumu. Maana siyatendi mapenzi yangu, bali nayatenda mapenzi ya Baba. Aminini tu muokolewe. Mimi naishi duniani kwa kitambo kidogo, nitakufa ungali hai. Utaona mauti yangu na utaona kuinuliwa kwangu. Nitakufa, nitainuka, nitapaa Yerusalemu mbele ya macho yenu kwa wingu. Shahidi wa pili ameondoka sasa. Wa kwanza aliuawa, akafufuka siku ya tatu toka makaburini akapaa. Wa pili atauawa, atafufuka siku ya tatu na nusu na atapaa. Na akikwisha kupaa, sasa kitakachosalia ni hukumu ya ajabu, great tribulation, dhiki kuu. Maana Mungu hahukumu pasipo mashahidi wawili. Lazima kukuwe na mashahidi wawili. Ndio maana Ufunuo unawaita the two witness, mashahidi wawili, wale manabii wawili. Nabii nyingi zimetimia hapa. Nitakuja kufunza paka chapa ya mnyama na sanamu yake. Lakini aminini mje mkaokolewe. Neema ya Bwana iko juu yenu. Enyi wanadamu, msije mkagairi mkaikimbia, msije mkagairi nanyi mkaangamia. Nyakati za Nuhu, Nuhu aliposema ya kwamba nimeambiwa na Mungu ya kwamba dunia itaangamizwa kwa gharika, wengi walicheka, wengi walilewa, walikunywa pombe, walimdhihaki Nuhu, walimuona kichaa. Lakini Nuhu akasikia, Nuhu, naam Bwana, ninafunga mlango, ingia wewe na watoto wako na kila mnyama, nami nitaiangamiza dunia kwa gharika. Wanadamu wakadhani ya kwamba Mungu hayupo. Na Nuhu alipoingia, dunia iliangamizwa kwa gharika. Walilia, Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Waliodhihaki walilia kwa huzuni na uchungu, waliomboleza na kusema, Nuhu, Nuhu. Nuhu akawaambia, Baba ameufunga mlango. Ndivyo itakavyokuwa kwa mwana wa Adamu. Wakati nawaita harusini mwangu, ninyi mnakaidi. Wakati nawaambieni nimetoka kwa Baba, basi aminini kazi zangu, maana nitatenda miujiza mingi sana sana sana. Wafu watafufuka, viwete, viziwi, vipofu, ukimwi, kansa, kisukari. Sio nitatenda, ninaanza kutenda, maana wakati wangu umefika sasa. Wakati wangu umefika sasa. Viwete, vipofu, viziwi, nini, hata kushusha moto kutoka Yerusalemu. Yani ajabu sana. Sifa na utukufu zimwendee yeye aliye hai. Lakini sikiliza, Mungu yu hai, naye Mungu ameshuka katikati yenu. Je, mtampokea ama mtamkana? Macho ya nyama siku zote yatamkana Mungu, lakini macho ya utakatifu au macho ya rohoni siku zote yatamkubali Mungu. Maana mtu wa rohoni asema ayaonayo rohoni. Mungu ni roho, siku zote Mungu hutenda kazi yake rohoni. Kwa hiyo mtu wa rohoni humjua Mungu kiasi kikubwa, lakini mtu wa mwilini hamjui. Macho ya mwilini hutazama dhambi, macho ya rohoni hutazama utakatifu. Macho ya rohoni ni nini? Macho ya rohoni ni wewe kufumbuka. Mwanzo utafumbuka Utaanza kuisoma Biblia na kuielewa. Levo za pili, hayo macho utakuwa ukitofautisha utakatifu na dhambi. Ya tatu, utafumbuka na kuanza kuona viumbe rohoni. Lakini mdomo wa mwilini siku zote utasema makufuru, lakini mdomo wa rohoni siku zote utamtukuza Mungu, maana mdomo wa rohoni unatambua ya kwamba Mungu yupo, kwa kuwa Mungu hunena kwenye mdomo huo katika lugha za malaika. Lakini mdomo wa mwilini siku zote huomba maombi ya kupayuka, huo hukufuru. Akili ya rohoni siku zote haitapingana na waovu. Imeandikwa, msiwe wabishi, msipingane na waovu. Lakini akili ya mwilini itaonekana kutaka kushindana na walio mwilini. Roho wa Bwana hakai mahali pachafu. Roho wa Baba akaa mahali patakatifu. Nguvu za Mungu siku zote zaishi milele, lakini mwanadamu ana kikomo. Nguvu za mwilini, mwili wako una nguvu leo, kesho hutakuwa na nguvu. Lakini roho yako ikiwa na nguvu leo, kesho itakuwa na nguvu, na miaka na miaka, vizazi na vizazi itakuwa na nguvu. Ndio maana Roho Mtakatifu haujazi mwili, Roho Mtakatifu anaijaza roho. Ni kwa sababu mwili hauna kitu. Mwili ni vazi la kitambo kidogo. Mwili wako ni vazi la kitambo kidogo, lakini roho yako ni vazi la milele. Kinachoenda kuteswa Jehanamu sio huu mwili wa udongo, bali ni roho yako itakayoteswa. Kitakachoenda kutukuzwa kwenye ufalme wa mbinguni sio mwili huu wa nyama, bali ni roho yako. Siku zote mwanadamu anaonekana kujua, lakini akili ya Mungu imeshindana na ya mwanadamu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kumjua Mungu na kushika amri zake na kuzitenda. Kama humjui Mungu huwezi ukawa mtakatifu, maana hamna roho takatifu yoyote pasipokuwa moja ambaye ni Mungu aliye hai. Na huwezi ukawa mwenye dhambi pasipo kumjua mwenye dhambi ambaye ni Ibilisi. Ndiyo maana Israeli wa kwanza walimpinga Mungu kwa sababu walimpenda baba yao Ibilisi. Nanyi mataifa, ole wenu msije mkafuata nyayo zao, maana katika hekima yao waliangamia. Walitumia maandiko kupinga. Kwa nini hujasoma maandiko matakatifu? Mathayo mpaka Yohana. Mafarisayo walitumia maandiko kupinga, lakini mwishowe walionekana ni waovu na ni waongo. Mwana wa Adamu alitumia Torati kuhubiri, Mafarisayo walitumia Torati kupinga. Mwana wa Adamu alisoma chuo cha nabii Isaya, akawaambia, roho ya Bwana i juu yangu, nayo roho ya Bwana i juu yangu, nihubirie maskini habari njema. Israeli walitumia chuo cha nabii Isaya kumpinga, kusema kwamba Masihi hatajulikana anakotoka. Ninyi nanyi mtafanya hivyo? Maana Mungu haji mara ya tatu, mara ya pili ndo ya mwisho. Ibilisi atakuja mara ya tatu. Ibilisi atakuja baada ya kuondoka kwa mwana wa Adamu. Ibilisi atakuja. Fahamuni ya kwamba Mungu si mwanadamu. Kila wazo linalotoka kwenye akili yako sio la Mungu, lakini kila wazo linalotoka kwenye akili ya Roho Mtakatifu. Akili ya Roho Mtakatifu ni Biblia.
Kwa hiyo huwezi ukaokoka pasipo kuyapenda maandiko matakatifu, maana humo ndimo ulimo uzima wako, nayo maandiko yawaelekeza kwangu. Nanyi mtagairi msipate uzima kama walivyogairi Israeli. Ole ni kwenu. Siku zote wanadamu wamejawa hila, lakini sitamwangamiza yoyote, bali nitawaonyesheni kuliko na ufalme. Kumbuka siku zote njia za mwanadamu na mawazo yake yanaonekana kuwa na hekima kwenye macho ya dhambi, lakini kwenye macho ya utakatifu yanaonekana kuwa mapumbavu. Njia ya Mungu ni ndefu, usije ukakata tamaa, maana njia hiyo licha ya uchungu yaelekea pazuri. Matendo ya Mungu hayataki haraka kuyajua, maana waweza kumtukana Mungu pasipo kumjua. Watu wanakosa kumwelewa Mungu kwa sababu ya upofu, uziwi wao. Lakini yoyote amuonaye mwana wa Adamu macho yake atafumbuka. Yeyote aisikiaye sauti ya mwana wa Adamu masikio yake atafumbuka. Yeyote amfikiriaye mwana wa Adamu akili yake itafumbuka. Na yoyote amfuataye mwana wa Adamu ataurithi ufalme wa mbinguni. Wengi wahubiri habari za mbingu hawajafika mbingu. Mwana wa Adamu ahubiri habari za mbingu, maana alitoka huko. Alitoka huko. Ole wenu msije mkagairi, maana ulimwengu ni wa kitambo kidogo, na vitu vyote vitapita, lakini Mungu asalia. Mfate Mungu, mpende Mungu, shikamana na Mungu, muogope Mungu, mpendeze Mungu, chukia mabaya, penda mema, dharau ulimwengu, itukuze mbingu. Fata mbingu, mfate mwana wa Adamu, usitazame ya ulimwengu. Ya ulimwengu ni magumu siku zote kwa mtakatifu. Miliki zote za ulimwengu zina mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Kuna ufalme tofauti na huu, kuna serikali tofauti na hii, kuna nchi ya dhahabu tofauti na hii. Iweni makini, mwanadamu ni roho, mwanadamu sio mwili wa udongo. Kwa hiyo chochote kitokacho kwenye mwili wa udongo kina mwisho, lakini chochote kitokacho kwenye roho wa Baba hakina mwisho.